Nguvu ya neno la Mungu, hasa kwa maisha ya kila mtu ambaye amepata nafasi ya kulisikia neno la Mungu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 5, neno la Mungu linaonyesha hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, na huyo neno alikuwa ni Mungu, na kila akikufanyika chochote kilichofanyika pasipo yeye huyo ambaye ni neno. Na neno tunayemzungumzia ni Yesu Kristo aliyefanyika mwili akaja akakaa kwetu. Tunapozungumza nguvu ya neno la Mungu, tunamzungumza Mungu mwenyewe. Kila mtu analihitaji neno kwenye maisha yake, kwa sababu Mungu ndiye neno na neno ni Mungu. Maana yake tunaposema unalihitaji neno la Mungu kwenye maisha yako, unamhitaji Mungu. Neno ni chakula cha kiroho kinachokupa nguvu na kuimarisha utu wako ndani. Biblia inaonyesha mtu anapomwamini Yesu Kristo anakuwa kiumbe kipya, anahesabiwa amezaliwa mara ya pili. Kuzaliwa huku mara ya pili ni kuzaliwa katika roho. Maandiko yanaonyesha Yohana Mtakatifu sura ya 3 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 6. Mstari wa 6 anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Maana yake mtu anapoamini, anapookoka, anakuwa amezaliwa mara ya pili, amezaliwa katika roho. Maana yake kuna tofauti ya kuzaliwa katika mwili na kuzaliwa katika roho. Kuzaliwa katika mwili ni matokeo ya baba yako na mama yako walipokutana kimwili. Lakini kuzaliwa katika roho ni roho wa Mungu, Roho Mtakatifu amekuzaa, amesababisha uwana, uwe mwana wa Mungu, ameweka uwana ndani yako na Mungu awe baba kwetu. Na ndio maana maandiko yanaonyesha kwa kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14 na 15 ya kwamba Roho Mtakatifu mwenyewe ndani yetu anatusaidia kulia Aba, yani Baba, kwa sababu sisi tunahesabiwa kuwa watoto wa Mungu kwa njia ya imani. Ukisoma kwenye Wagalatia sura ya 3 mstari wa 26, maandiko yanasema ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Tumehesabiwa tumekufa pamoja naye, tukafuka pamoja naye, tumebatizwa katika Kristo na tumemvaa Kristo Yesu. Neno la Mungu tunaposema ni chakula cha kiroho, ni kwa ajili ya kumtia nguvu mtu wa ndani huyo aliyeamini. Mtu anapoamini anahesabiwa kuwa mwongofu mpya kama mtoto mchanga. Anahitaji neno kama chakula la kumsaidia kukua. Na ndio maana Petro mtume akasema kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili, mstari wa pili anasema basi kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili mpate kukulia wokovu. Unapozaliwa unahitaji kukua, unahitaji kuongezeka, unahitaji kutiwa nguvu, na kitakachokusaidia kukua katika wokovu ni neno la Kristo Yesu. Maandiko yanaonyesha kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya kwanza mstari wa 80 anasema yule mtoto akakuwa akiongezeka nguvu rohoni. Maana yake kuna nguvu za kimwili na nguvu za kiroho. Kama ambavyo mtu atahitaji kula mlo kamili, chakula cha kimwili ili aweze kuwa na nguvu za kimwili, vivyo hivyo mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo, mtu wa rohoni, anahitaji nguvu za kiroho. Adui ambaye atashindana na wewe, adui shetani, nguvu za giza, mapepo, magonjwa, hayashindani na wewe mwili, yanashindana na wewe roho. Kwa sababu hiyo, kama roho yako itakuwa ni dhaifu, hata kama mwilini una nguvu, lakini nguvu za giza zitakushinda. Na ndio maana hata leo unaweza ukakutana mtu ni mwanaume, ana misuli, ana nguvu, lakini majini mahaba yanamnyonga, mapepo yanamtesa, kwa sababu nguvu za giza zishindana na wewe mwili, zinashindana na wewe roho. Na ulimwengu wa roho ndio unaongoza ulimwengu wa mwili. Kama roho yako itakuwa dhaifu, hata kama mwilini utakuwa na nguvu, ikifungwa roho yako, hali yako ya nje itakuwa imefungwa. Kama udhaifu utakuwa umeikamata roho yako, hata kama mwilini unajitambua, unasema nataka kuwa mtu anayeheshimu maisha yangu binafsi, nataka kuwa mtu anayeheshimu familia yangu, anayeheshimu ndoa yangu, lakini kama roho yako imekamatwa na uovu, ni dhaifu, hautaweza kushinda vifungo vya uzinzi, hautaweza kushinda vifungo vya tamaa. Utakuwa unafanya dhambi unayoichukia, lakini unashindwa kuiacha. Paulo mtume anasema kwa kitabu cha Warumi sura ile ya 7, ukisoma kuanzia ule mstari wa 14 hadi wa 15, anasema lile nilipendalo silitendi, na lile nalolitenda ndilo nilichukialo. Kwa nini? Kwa sababu ya ile dhambi iliyoko ndani yangu, ile sheria iliyoko ndani yangu. Maana yake kama ndani yako patakuwa ni dhaifu, hata kama nje utakuwa una nguvu, hautaweza kushinda, kwa sababu adui anayeshindana na wewe anaanza kukufunga kwanza ndani. Na ndio maana Bwana Yesu akatoa mfano kwa kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 12 ya kwamba mtu mwenye nguvu atakapoingia kufanya mateka kwenye nyumba ya mtu mwingine, ni lazima awe na nguvu kubwa kuliko mtu huyo ili aweze kumfunga. Tunaposema sasa neno la Mungu ni chakula cha kiroho, ni chakula kwa sababu mtu wa ndani anahitaji neno ili aweze kuwa na nguvu.
Yesu Kristo anatuonyesha haya kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 4 na Luka Mtakatifu 4 mstari wa kwanza hadi wa 4. Anasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Neno la Mungu ni nguvu, ni udhihirisho wa sauti inayotoka kwa Mungu mwenyewe. Tunaposema neno la Mungu ni chakula chetu, ni kwa sababu Kristo anasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Maisha tunayozungumzia hayaangalii upande wa mwilini tu ambao wengi wanaangalia, lakini maisha ni zaidi ya mwilini. Kuna upande wa rohoni. Roho yako inahitaji afya, roho yako inahitaji nguvu, roho yako inahitaji kusimama. Mwisho wa siku ukiondoka duniani ukiwa umekufa, kwa sababu kila mtu kwenye ulimwengu huu siku moja ataondoka duniani. Hata mimi ninayezungumza na wewe siku moja nitaondoka duniani kwa namna yangu, sitakaa duniani milele. Lakini haimaanishi kwamba maisha yatakuwa yameishia hapa. Tunapozungumzia maisha, tunazungumzia roho. Roho ndio inasababisha mwili uweze kuona unaishi, na ndio maana maandiko yanaonyesha kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Biblia inasema Mungu akamfanya mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai. Uhai wa mwanadamu ni matokeo ya roho kuwa ndani yake, sio matokeo ya damu na nyama. Lakini damu na nyama vinaitwa uhai kwa sababu ya roho. Na ndio maana roho ikitoka kwenye mwili, mtu anaambiwa amekufa. Kufa kwa neno la Kigiriki aposnesko. Aposnesko maana yake passing from physical, kutoka katika hali ya mwili. Maana yake roho inatoka katika mwili, na roho inapotoka katika mwili mtu anahesabiwa kufa. Ndio maana Yakobo akasema kama vile mwili pasipo roho umekufa, ndivyo ambavyo imani pasipo matendo imekufa. Kwa hiyo mwanadamu sio roho, sio mwili. Mwanadamu ni roho yenye nafsi inayokaa kwenye mwili. Kwa hiyo tunapozungumzia maisha, hatuzungumzii tu katika hali ya mwili ya kula na kunywa. Na kwa sababu hii watu wengi wamepotea katika tamaa za mwili na mambo ya duniani, wakifikiri hayo ndiyo maisha, lakini kumbe kuna maisha baada ya haya. Lazima uwe mtu wa kufikiri na kutafakari sana ya kwamba utaishi wapi baada ya maisha ya mwilini, utaishi wapi milele, kwa sababu ulimwengu sio mahali pa kukaa milele, duniani sio mahali pa milele. Kuna maisha baada ya haya. Siku ambayo roho yako itatoka kwenye mwili, mwili wako unajua kabisa neno mavumbini na mavumbini utarudi, sio roho. Roho sio mavumbi, lakini mwili wa damu na nyama ndio mavumbini na mavumbini utarudi. Lakini roho yako itakuwa na cha kujibu. Ina sehemu moja ya kuchagua kati ya sehemu mbili, kuwepo motoni milele au kuwepo mbinguni katika uzima wa milele, milele yote. Neno milele ni neno ambalo linamaanisha pasipo mwisho. Mtu mmoja akasema, ukijaribu kufikiri mtoto mdogo wa miaka 2 au 3 achwete maji ya bahari zote zilizoko duniani, achwete yote ayakusanye mpaka atakapomaliza kazi hiyo, au aokote mchanga mmoja mmoja ukusanywe wa bahari. Hata ukijaribu kutafakari atatumia muda gani, huo muda hautoshi kuita milele. Tunapoongelea milele tunazungumzia pasipo mwisho. Na ndio maana Yesu akasema kwa kitabu cha Mathayo 25 mstari 41, hapo atakapowaambia wale wa upande wa kushoto. Upande wa kushoto maana yake wale wasioamini, wale ambao walisikia neno kama hili na hawakuamini, wale ambao waliamua kuenenda katika tamaa zao, wale ambao waliamua kuishi katika dhambi. Yeye mwenyewe atawaambia wale wa upande wa kushoto, ondokeni ninyi mmelaaniwa, mkatupwe katika moto aliyowekewa shetani na malaika zake. Lakini habari njema ni kwamba Mungu hajakusudia hata mtu mmoja apotee. Ndio maana neno lake lasema kwenye Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie. Kila mtu, kila mtu, maana yake mimi na wewe ambao umepata nafasi na neema ya kusikia maneno haya, kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tena Mtume Paulo anaonyesha nia ya Mungu iliyotukuka katika pendo lake kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4 na mstari wa 5. Anasema ambaye hutaka watu wote waokolewe. Mungu anataka watu wote waokolewe na kuifikirie iliyo kweli. Na ndiyo sababu mtu anaweza akaona anaishi kwenye maisha ya dhambi, anaishi kwenye uasherati, zinaa, wizi, na bado anaendelea kuwepo duniani. Anafikiri kana kwamba amekuwa mjanja kuliko Mungu, lakini ukweli kwa sababu upendo wa Mungu umezidi kutaka watu wote waokolewe. Pendo lake linataka usipotee. Kupotea sio kwamba hutakuwa na mali na vitu duniani. Kupotea maana yake hautaifikiria mbingu, Hautafikiria kweli na uzima wa milele. Na nia ya Mungu ni upate uzima wa milele, upate kuokolewa. Sasa neno lake yeye ndiyo nguvu, ndiyo chakula, ndiyo ufunuo wa kukusaidia kuijua hii kweli. Neno la Mungu ni kweli. Ukisoma kwenye maandiko kwenye Yohana 17 mstari wa 17, Yohana Mtakatifu 17 mstari wa 17, neno la Mungu linasema uwatakase kwa ile kweli, na neno lako ndiyo kweli. Neno la Mungu ni kweli. Tunapojifunza neno lake ni kweli inayotutakasa na kutusafisha. Nguvu nyingine ambayo napenda uifahamu ya neno la Mungu, neno la Mungu ni sauti ya Mungu inayosema na maisha yetu. Neno lake ni sauti yake inayosema na maisha yetu. Pengine unasema nahitaji kumsikia Mungu, nahitaji kusikia Mungu akisema na maisha yangu. Namtumikia Mungu, ni mtumishi wa Mungu, ni mhubiri. Unasema nahitaji kuisikia sauti ya Mungu, nione, nisikie Mungu akizungumza nami. Namna pekee ya kuweza kuisikia sauti ya Mungu ya muhimu sana ni neno lake. Mungu ana namna anaweza akazungumza nje ya neno lake. Neno lake ndo linabeba sauti yake. Neno lake limebeba sauti yake. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi ya 103 mstari wa 20, anasema muhimidini enyi malaika, ninyi mlio jeshi lake, mtendao mkisikiza sauti ya neno lake. Katika neno la Mungu kuna sauti ya Mungu. Sauti hii ndio ina uwezo wa kukuongoza wewe katika maisha masafi na matakatifu. Sauti hii ndio inaweza kuongoza wewe katika kusudi la Mungu kwenye maisha haya ulimwenguni. Sauti hii ndio ina uwezo wa kuzungumza na wewe, ikazungumza na maisha yako. Ukisoma kwenye maandiko matakatifu kitabu cha Waebrania sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 7 hadi mstari wa 8, Biblia inasema, kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye mioyoni kuwa migumu. Kwanza lazima ujue Mungu ni Mungu anayezungumza na watu, na anasema Roho Mtakatifu anatoa sauti yake, na akisema nanyi msifanye mioyoni kuwa migumu. Maanake mtu anaweza akasikia lakini moyo wake ukawa mgumu. Na ndio maana Mungu anasema kwenye Ezekiel 36 mstari wa 26 hadi 27 kwamba nitaondoa moyo wa jiwe na kuweka moyo wa nyama. Mungu anatupa moyo wenye wepesi wa kumjua, wa kumwelewa na kumsikia. Na wewe unayesikia ujumbe huu, na kusihi kama ambavyo Roho Mtakatifu anasema, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Kila neno ambalo Mungu ameliachilia, ameachilia kwa ajili yako, na analiachilia kwa ajili ya kutimiza makusudi yake, mapenzi yake. Ukisoma kwenye maandiko matakatifu Isaya 55 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 11, anasema kama vile mvua ishukavyo kutoka mawinguni, theluji na kuinywesha ardhi, ikachipuka ikachipuza mimea, ndivyo lilivyo neno langu, halitanirudia bure, bali litatimiza yale niliyoyatuma kufanya, litatimiza makusudi yangu. Kwa neno la Mungu, umuhimu mojawapo mkubwa kwa maisha yetu, linatimiza makusudi ya Mungu. Na ikiwa neno linatimiza makusudi ya Mungu, basi kila mtu anayeishi katika neno la Mungu anaishi mapenzi ya Mungu. Njia kubwa ya muhimu ili uweze kuishi makusudi ya Mungu kwenye maisha yako, liishi neno la Mungu, kwa sababu kila kusudi la Mungu lipo katika neno lake. Ili uweze kuyafanya mapenzi yake, ishi katika neno lake, ongozwa na neno lake, jaa neno lake ndani yako. Utatembea katika makusudi ya Mungu, utatembea katika mawazo ya Mungu, utatembea katika nia ya Mungu. Na kwa sababu hiyo uovu na mambo yasiyofaa hayatatawala maisha yako, kwa sababu neno la Kristo liko ndani yako. Amen.